Katika kuwapasha mambo ya COVID, mpaka sasa tumechukua sampuli 759, na kati ya hiyo tulipata 118 zilikuwa positive, na hizo ni kaunti mzima. Kati ya hawa watu 37 ni wafanyikazi wa hospitali, ile tunaita frontline health workers. Uzuri ya hii yote, wale walipatikana na hii virusi hawana dalili, ile tunaita asymptomatic. So wengi wote walishauriwa wajitenge kwa makwao, na tunafanya observation kupitia njia ya simu. Tangu wakati hiyo 718 wametoka wakiwa wazuri, walitestiwa mara ya pili na sasa wako sawa. 42 bado tuna wafuatilia wakiwa nyumbani, lakini wote pia wako kwa hali sawa. Na hawa wote walipopimwa, I mean, wale walidischargiwa walipopimwa mara ya pili hawakuonyesha virusi katika ile sample yao. Na jambo zingine nataka kusema ni ya kwamba kawaida mtu akipatikana na virusi kama ako na symptoms ama hapana, tuna recommend 14 days ya isolation. Sana sana wale hawana symptoms. Tuna recommend 14 days. Baada ya 14 days wanapimwa tena, ikikuwa hawana virusi wanapatiwa huru waendelee na kazi yao ya kawaida, lakini bado wanashauriwa wazingatie ile protocol ya MOH ya kutumia barakoa, kuobserve social distance, kusafisha mkono na maji na sabuni, na pia kujitenga na mahali kuna watu wengi, kama mahali pa kuabudu, mahali ya harusi, mahali ya tanzia. Kwa nini nilifafanua hiyo? Ni kwa sababu tumeambiwa ya kwamba kuna watu wamekuwa na positive sample na bado naambiwa wanatembea, na nataka kuwaonya kulingana na Public Health Act Cap 242, anybody ile anakataa kutii amri wakati kuna communicable disease or contagious disease anafaa kushikwa na kuwekwa kando kwa nguvu, sio kwa hiari yake. Kwa hivyo nataka kuwaambia wale watu wote wamekuwa na positive result wahakikishe wamezingatia directive ya protocol ya kwamba wanajiisolate. Tukiwapata na tuko na majina yao, actually vile nitafanya kesho, tuta share hizo majina na law enforcement officers, Bwana County Commissioner na County Police Commander, ndio waweze kukuwa apprehended na kuwekwa gerezani mpaka wamalize hizo siku. Kwa hivyo hiyo ni onyo, na wale wamepata positive result wazingatie isolation kwa siku 14, na tunawajua. So tuta prescribe wawe arrested na wafungwe mpaka hiyo protocol ifuatwe. Jambo lingine nataka kuongelea juu yake Ni hii National Lab. Kuna watu wengi wamekuwa na misinformation. Juzi nimesoma katika some social platforms ya kwamba watu wanasema mtu tu anakuja anasema apimwe virusi. Hii lab imetengenezwa ni mpya, tumepata vifaa vyote vya kupimia corona, lakini bado hatujafika kiwango ya kukubaliwa. National Public Health Lab wamelete controls zao, ile tutalinganisha yao na yetu, then control ikifaulu ndio sasa tutapatiwa ruhusa. So bado tuko katika ile harakati ya majaribio, hatujafika mahali tumekuwa fully fledged kufanya COVID.